Habari, habari, habari nzito.
Mbona hapokei simu?
Huyu Mayele atakuwa kaniona nini? Yaani kwa mara ya kwanza mwanaume wa kwanza kuwa na 9 pack duniani natetereka. Itakuwa kaniona huyu. Simu nazima, siweshi tena. Na hapa kushakuwa kwa moto, sio kwa kukaa tena. Unaweza ukakaa hapa ukajikuta mara moja ushakamatwa, fup, uko msewe huu, uko uchi. Unawaza mawili, hujabakwa.
Mpya, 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 mpya. Habari, habari, habari nzito. Mpya, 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 mpya. Habari, habari, habari. Exclusive. Exclusive. Exclusive.
Yaani bora hata nilivyokuona. Kila kitu kimeshaharibika. Yaani hapa mume wangu ameshajua kila kitu. Anatafuta uthibitisho tu atuingize kwenye hatia.
Huyo mumeo anachotafuta ushahidi gani wakati kila kitu anakijua? Na isitoshe mimi nimemkuta mumeo akiwa na mke wangu njiani wanaongea. Tena mimi mke wangu amebeba na mabegi.
Mabegi?
Eh.
Habari, habari, habari nzito. Mpya, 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 mpya. Habari, habari, habari.
Sasa tutafanyaje?
Yaani mimi mwenyewe hapa hata sielewi. Kichwa chote hapa kime expire. Yaani hapa najiona kama mtoto yatima, hata sijui kitu gani cha kufanya.
Msikieni huyu. Sasa wewe ndo mwanaume, alafu wewe ndo unasema hujui cha kufanya, kichwa kishawaka moto. Mimi mtoto wa kike niseme nini? Baadaye wewe ndo utoe mawazo useme tufanye hivi tufanye vile ili tuepukane na hili jambo, unaanza kuchoka na mapema kabisa. Mimi nifanyeje sasa?
He? Hapa kila mtu abebe msalaba wake. Mimi mwenyewe hapa mawazo yangu yalikuwa kichwani hapa ni kuchukua kamba kujidizi, yani kujiua kabisa ili nipotee. Maana najua huyo mumeo akinikamata kifo atachoniua ni kibaya sana. Kwa hiyo bora nianze kutangulia kwa sagodi kabla mumeo kunikafini.
Wewe acha ujinga wako huo. Wewe ndo mwanaume hapa tushalibananga, unakimbilia kufa. Unafikiri ndo umemaliza tatizo? Unakimbilia kujinyonga, unafikiri ndo kila kitu kitakuwa kimeisha?
Mayele, nataka uniambie ukweli, kinaga ubaga, kinachokufanya wewe unakuja kulalamika kwangu mimi wakati tushakubaliana tayari nchi kavu, tukiingia baharini kila mmoja ajue kuogelea, eh? Sasa wewe unakuja unabwatuka bwatuka brr, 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 brr. Inakuwaje hiyo mzee? Na 10,000 ulishanipa nisiseme kwa mtu yoyote. Nani aliyekuambia mimi nimesema?
Martini, hiyo michezo unaicheza mimi naijua, na sisi wenzio tumeshaicheza kitambo tu. Hivi kiume, kiubinadamu, kistaarabu, unawezaje kuja nyumbani kwa mtu pasipo kunipigia mimi mwenyewe simu? Eh? Na mbaya zaidi nimekukuta nyumbani kwangu. Haya, ningeita wazee pale, nikasema unatembea na mke wangu, ungepinga? Ile naingia tu mke wangu anazimia. Nitafikiria nini kama hujamwambia mke wangu kweli?
Hapo kwenye kuzimia mimi mwenyewe nashangaa kwa nini azimie. Labda kikubwa ambacho unatakiwa kufanya, nenda kamuulize mkeo kitu gani kinamfanya mpaka azimie, alafu uje kwangu na majibu yaliyoshiba na mimi ndo nipate cha kukujibu wewe.
Hapa cha kufikiria sasa hivi tujue tunafanya nini. Sijui unaelewa? Sasa sikiliza nikupe option moja. Mimi niliongea na Mweupe. Akasema hivi, anabidi tumpe shilingi 50,000 abadilishe maneno au hatomwambia mtu yoyote hili jambo kama tutampa hiyo pesa na tutamalizana naye. Kwa hapa cha msingi ni kuitafuta hiyo hela. Mimi na wewe.
Ah.
Sasa 50,000 hiyo mimi nilivyopauka na wewe ulivyopauka tunaitolea wapi? Mimi mwenyewe hapa mchimba chumvi, ukinikuna natoka unga. Labda hapa cha kufanya, yani hapo nichukue tu tambo langu hili nikalisukume ili nikupe hiyo 30 umpelekee bwana mweupe anyamaze. Na hapo sasa ndio ujue kwamba nimepoteza simu, nimepoteza na mke wangu kabisa. Yani hapo niko obvious.
Mimi sitaki kujua wewe ni mchimba chumvi au mchimba sukari. Ninachotaka kujua, tujue tunafanya nini, tumzibe mweupe mdomo anyamaze. Maana hii aibu sio ya mtaani tu, hadi kwenye familia zetu. Na mimi familia yangu sitaki kujua kama mimi msaliti kwa mume wangu. Nataka kujua kabisa mimi nimetulia. Sijui unaelewa. Mimi hapa niko lele lele. Ninaweza kuipata shilingi 20,000 popote pale. Kwa hiyo cha msingi na wewe jikungute ujikungutavyo ipatikane shilingi 30,000. Kila mbuzi ula urefu wa kamba yake. Upo. Tafuta uitafutavyo hiyo hela tukalipe. Na tukishalipa hilo deni baba wewe, sitaki mazoea na wewe. Ukiniona nione kama kituo cha polisi.
Hapa sasa nimeshayatimba. Yaani nyumbani hakukaliki, mtaani hakukaliki. Na haya yote mimi mwenyewe nimeyataka. Hata sijui shetani gani mimi amenikumba jamani. Mungu.
You got me? Unakuja unaongeongea kama umekula chura tu hapo, ulimi unaruka ruka ulimi.
Sasa mimi nasemaje? Mkamato na ngozi ndo mwizi wa nyama. Mke wangu akiondoka Martin, ukinivunjia ndoa yangu kwa umbea wako, haki ya Mungu nitadili na wewe. Siwezi nikaacha uipoteze furaha yangu kwa unoko wako wakati mimi na wewe tushamalizana. Siwezi nikakubali hili swala. Nitazaa na wewe mama yangu, sote nikakubali ujinga.
Nadili na wewe. Mimi ndio ninakwenda kumsaliti mkeo au wewe mwenyewe ndio unaenda kufanya upumbavu? Wewe ukutumia akili, na hapa kote mtaani tukisema tukufuatilie utaonekana wewe ni mjinga kushinda watu wote duniani.
Habari, habari, habari nzito. Mpya, mpya, mpya.
Ambaye umevunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Mjinga wewe.
Sasa itafahamika kati yangu mimi na wewe ni nani mjinga au ni nani anayependa kuvunja ndoa za watu. Chizi wewe.
Usinitishe bwana wewe. Wewe unafikiri mimi nalijua moja? Na yajua 11. Siku ile unaingia na yule mwanamke pale Pumzika Lodge kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku nimekaa kwa uza kahawa pale na kufuatilia.
Habari, habari, habari nzito. Mpya, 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 mpya.
Unazunguka naye kwenye majumba mabovu kote huko, mimi nakuona. Unafikiri mimi siyajui mengi wewe? Muaini mkubwa mahusiano. Nenda kokote sasa, na hizi habari nzito ukitaka nizitoe utashindwa kuzibeba.
Baridi, wewe endelea kujifariji hivyo hivyo.
Baridi kituo hicho kwa unaenda posta.
Yeah. Exclusive. Exclusive.
Sasa ndugu yangu bwana, kama nilivyokuambia, nikupe tambo hili. Usishangae kwa sababu gani naliweka huku, kwa sababu najua vijana sasa hivi wanakaba mpaka auto. Kwa hiyo nikilificha huku mtu ngumu kujua. Sasa mzee baba, leo nimekuletea tambo. Yaani ili tambo wewe mwenyewe utafurahi kuwa nalo, maana lina vigezo vyote ya kuwa tambo. Ngoja nikupe sifa zake. Umeliona hili baba? Ili tambo. Ukifuta meseji ili tambo linazima. Alitaki mambo mengi. Lakini bado ili tambo ikipita ndege juu inaandika free mode, kwa sababu ile ndege ile ina infection disease vinaingia kwenye simu vidudu dudu fulani. Kwa hiyo ile ili mradi isipate infection disease yenyewe inakuwa inazima. Lakini bado hii tambo ili tambo ili ukipita kwenye jua hivi inacheza cheza kioo hivi kama jicho la albino. Kwa hiyo yani haitaki taki mambo ya jua nini, unajua sense, mambo ya sense yale. Kwa hiyo mwanangu, ili ukilipata ili utafurahi kuwa nalo, lakini bado ili hapa toka enzi hizo za mkoloni.
Mungu wangu, tayari nishamkosea mke wangu mimi, maskini ya Mungu.
Hapo atakuwa kaenda zake nje huko kaenda kujifariji. Na sijui atakuwa anafanya nini maskini ya Mungu. Sasa nafanyaje mimi ili kusudi arudi katika hali yake? Nishaya bananga maskini ya Mungu mimi. Najuta kwa nilichokifanya. Lakini mimi mke wangu namjua. Yaani tiba yake kubwa akikasirika tu umuonyeshe fedha. Yaani ukimpa pesa tu anasahau yale yote. Na huenda nitakapofanya hivyo anaweza kunisamehe. Yaani hapa namtolea fedha namwekea pale pembeni, alafu akija akiiona tu aone kama vile mimi nimeisahau, kumbe nimefanya makusudi, lengo na madhumuni anisamehe. Sijui anaweza akakubali, lakini mimi namjua hawezi kunipinga bwana katika hili.
Maajabu yanatoka humu. Mtiti. Yaani wewe mwenyewe utafurahi kwa nalo. Yaani hapo umeokota matikiti juu ya mpera. Shika baba ulione.
Hebu ngoja kwanza. Sasa kama utaki kuniambia nitaichukuaje hii simu jamangu?
Sasa hayo mengine hayo wewe tena unataka uyajue ndugu yangu ya nini? Maana nilivyokutajia vinatosha. Hivyo vingine ni vitu vya siri, eh? Na hivi hapo hivyo watu wanavitumia kwa sababu labda wameenda vitani au wana maadui maadui. Sasa wewe ndugu yangu una adui gani? Unataka mpaka hivyo vingine nikutajie? Unavitumia wapi baba?
Sikiza nikwambie. Yaani katika maisha yangu yote waga simpendi mtu muongo. Na nikigundua kama anidanganya huwa namuua hapo hapo.
Hi?
Kwa sababu waga sipendi kujipa stress kwenye kichwa changu.
Hakuna anaweza kufanya vizuri usipokuwa rafiki yangu. Rudisha tambo langu we mtoto. Sasa wewe ngoja baadaye tutawasiliana.
Sasa mbona ondoka wewe? Oa Mjusi. Mjusi.
Na mke wangu jinsi anavyopenda hela, akiichukua tu ile fedha, basi kaisha. Nitamuuliza mke wangu, kwa hiyo baby, umenisamehe? Lazima akubali, nimekusamehe mume wangu kwa hilo ulilofanya. We una baya na hata ukifa uozi. Hawezi kunipinga bwana. Pesa mwanaharamu bwana. Hapo ndo anaiona kwanza hela. Hapo ndo ananiita sasa. Mume wangu, hii pesa ya nani? Mimi ndo nakuja baba la baba hapo sasa. Mke wangu, hiyo pesa ni ya kwako. Unaweza ukafanya matumizi yako yote unayojua wewe, zikiwemo nywele na mambo mengine yale ambayo ni ya chumbani. Yaani baada ya hapo naamini atacheka. Akishacheka tu ndo pale pale na mimi naingizia msamaha wangu. Mke wangu, vipi? Umenisamehe? Baby, mimi nimekusamehe. Tayari. Tayari kashaisha. Ngoja ni utege tu mtego wangu, naamini atakuja sio muda tu.
Ninapotaka mimi ni hapo tu, ninapotaka mimi ni hapo tu, wana mama nalia. Sangula hilo mwanangu, ninapotaka mimi.
Nilijua tu wewe kipikipiki posta, lazima nitakukuta hapa eneo lako la mauaji, ili watu wakija uanze kuwasambazia habari zangu. Na kama Mungu nimewahi kufika mwenyewe.
Exclusive.
Wewe usinichanganye, unajua. Ukinichanganya mimi nachanganyikiwa mwenzio. Sababu umenikuta sehemu yangu nimekulu, nimebalizi nawaza vitu vyangu. Mwaka 2026 huu unazima hisia, unawasha akili. Kwa kama una mambo yako usitake kuniingiza na mimi hata mara moja, nitakuvuruga. Oh.
Yaani wewe hayawani kweli wewe. Wakati mimi mke wangu nyumbani ameondoka, amebeba kila kitu chake na amesema chanzo ni wewe.
Mke kaondoka?
Eh.
Kaenda kwa Mayele au unauliza vibaya?
Eh? Kimya. Kwa Mayele wakati huko ndo taikuni, mguu wa shingo, tai shingoni, unataka kafe Kijerumani au?
Habari, habari, habari nzito.
Yaani huko kwake Mayele ndo akukaliki kabisa, bwato. Na mimi muda wote hapa nikikaa Mayele ananipigia simu, nashindwa kuokota. Unafikiri nani aloliharibu kama sio wewe?
Ah, hiyo balaa hiyo. Kama mshafikia mpaka hatua hiyo tena mwanamke anaondoka, ujue hiyo tena solemba hiyo. Manyoya umeachiwa.
Tuku tuku baba.
Habari, habari, habari nzito.
Unataka nikusaidie?
Sasa hapo mwanangu ndo umenena. Hapo ndo kwenyewe. Nisaidie baba.
Ah, jamani. Mjipangaje pangaje kwenye swala hili ili tulizime?
Hapo ni swala la kujipanga hapo. Nitakupa 300 baba shillings.
30.
30,000.
Unasema nini?
30.
Sawa.
Yaani unajua mimi mwanangu ndo maana nakukubali hapo tu. Utakaza?
Nakaza.
Hautasema?
Tuishi hapo kwenye kukaza. Nakaza.
Wewe. Yaani wewe ndo maana nakukubali sana mwanangu. Mbinguni una kiti chako.
Cheka kabisa hiyo 30 nijue jinsi gani ya kufanya.
Habari, habari, habari nzito.
Kaichukua. Huyu kashaisha huyu. Mimi nawashangaa wale wanaume wenzangu wale wanasema eti oh, mapenzi sio pesa, mwanaume mashine. Ah, sasa hiyo mashine hapa mimi ingenisaidiaje kama nisingekuwa na hii riziki nilomwachia hapa mke wangu akapita nayo? Mimi nimetumia akili, nimetumia dii zangu, na hii pesa hii lazima anisamee. Mapenzi sio mashine, mapenzi pesa. Lakini mbona kaondoka? Kaenda wapi?
Akipata moja wa mbili, huyu msela hana gasiri. Akipata moja waga mbili.